Naam, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ameweza kutuma ujumbe kuelekea kwa wafuasi wake kipindi ambapo wanajiandaa kuweza kuingia kwenye maandamano ya Grand Finale, maandamano ya mwisho siku ya leo ya Ijumaa kwa siku tatu mfululizo, holiday ambayo kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya alikuwa amepea wafuasi wake. Sasa hivi Odinga ameweza kuomba wafuasi wake kuweza kujitokeza kwa wingi siku ya leo kuweza kumalizia maandamano. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio hivi punde. Tunalonga, tunajua ni lipi ambalo kinara wetu wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ameweza kupanga, haswa ikiwa kwamba leo ni siku ya mwisho ya maandamano ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya hapa nchini, alafu tena wiki ijayo tena maandamano yaanze. Karibu, mimi ni wako Mr. Eagle 8 na hichi ni kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho lazima kiweze kukuletea matukio. Tafadhali na kuomba upige subscription, manake kama hujaweza kupiga nahisi kwamba unapitwa na mengi. Kama hujapiga nahisi kwamba unapitwa na mengi zaidi, mtazamaji. Wewe cha msingi piga subscription, bonyeza kengele, like video tafadhali. Ukiguza unaweza ukaishia, alafu mengine wewe niachie niweze kukupasha habari legit. Baada ya kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kuweza kufichua kile ambacho kimeweza kumfanya yeye kutoonekana kwa umma na pamoja kutojiunga na viongozi wengine wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kwenye maandamano kuanzia siku ya Jumatano, Baba Raila Amolo Odinga ameweza kuvunja ukimya, akasema kwamba aliweza kupatwa na kahoma kidogo tu, lakini afya yake imeweza kurejea vizuri na anatazamia kuweza kujiunga na Wakenya kwenye maandamano ya siku ya Ijumaa. Umeweza kuona hivyo, umeweza kusikia baba aliweza kupata kaflu kadogo tu hivi, lakini ameweza kurejea kwenye hali ya kawaida. Baba aliweza kutoa ujumbe mnamo siku ya Alhamisi mwendo wa saa 6, kipindi ambapo Zakayo nadhani kwamba alikuwa anatangaza kwamba ameweza kucontrol maandamano nchini. Baba akaweza kutoa ujumbe mzuri mzito kabisa kuelekea kwa wafuasi wake. Jinsi ambavyo naangalia hapo, baba aliweza kusema hivi, na unajua, acha nikwambie, baba ni mtu ambaye sometimes unajua watu wanamshangaa. Hawezi akaambia Wakenya kwamba sasa hivi yani alikuwa mgonjwa, anatulia kabisa, anaingia chini ya maji Wakenya, lakini yeye kazi yake tu ni kusema Wakenya tuandamane, Wakenya tuandamane. Akiamua kutoka hivi aweke post, watu wana react. Imagine aliweka post some hours ago iko na 38K likes, alafu 19K comments. Ebu niambie. Anyway, baba aliweza kusema hivi jinsi ambavyo unaona hapo, tomorrow marks the final day, the finals of hashtag maandamano to Wednesday, maandamano Wednesday to Friday this week. Zakayo lazima ashuke. Umeweza kuona hii ni chapisho lake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, aliweza kutoa some hours before saa 6, some hours before Friday ifike. Akaweza kusema kwamba kesho ambao ni leo ni siku ya mwisho ya maandamano ambayo ni tulianza Wednesday to Friday this week. So lazima Zakayo aweze kushuka. Umeweza kuona? Kwa hivyo ameweza kuambia wafuasi wake kuweza kujitokeza kwa wingi kabisa. Unaona, anaambia kwamba siku ya leo ni ya mwisho. Lazima Zakayo aweze kushuka. Asije kadhani kwamba hii kitu ambacho ameweza kujipiga kifua eti ameweza kucontrol maandamano. Ehe. Asije kadhani kwamba hii vitu zenye walikuwa wanasema eti sijui wameanza kucontrol maandamano ni ukweli. Umeweza kuona wafuasi wengi wameweza kumwambia ndio baba, tumekusubiria zaidi, sijui umepotelea wapi baba, tunakusubiria zaidi uweze kutokelezea, uweze kutupea mwongozo. Umeweza kuona hivyo. Siku ya leo tunatarajia baba aweze kujitokeza. Kumbuka kwamba aliweza kusema kwamba Wakenya waweze kuconverge upande wa Jeevanjee Gardens, tukuje upande wa Kamkunji Grounds pamoja na maeneo mengine jijini Nairobi, siku ambayo itakuwa na mark ni grand finale ya maandamano. Kipindi hicho hicho Baba Raila Amolo Odinga aliweza kutupilia mbali madai ya muungano wa Kenya Kwanza ambao wamekuwa wakisema kwamba oh, baba anaandaa maandamano hapa nchini akitafuta serikali ya nusu mkate, oh, Baba hatakii serikali mema. Baba ameweza kuwaambia waachana na hiyo porojo yenu, waachana na hiyo porojo yenu, haitasaidia Wakenya kwa sasa. Umeweza kuona mtazamaji, ukiweza kuangalia hapo hivyo, baba aliweza kusema kwamba Raila, handshake ni porojo, yaani handshake yenu ni porojo, mimi sina haja nayo. Ati watu wa Azimio wanatafuta handshake na nusu mkate, hatutafuti mkate yao ambayo imeoza. Umeweza kuona mkate yao imeoza, mtazamaji. Serikali ambayo inapea wananchi ahadi za uongo, serikali ambayo inaambia Wakenya wewe mtapata unga wa 90, hamna mkate ambao umeoza. Serikali ambayo inawekea Wakenya taxes, mama mboga, wakati ambao uchumi si mzuri wanawekea taxes za juu. Baba aliweza kusema kwamba Ruto has not called me, neither and neither I have called him. Umeweza kusikia? I want Kenyans to know that we are not after a handshake as Kenya Kwanza is insinuating. Handshake ni porojo yao, ati watu wa Azimio wanatafuta handshake na nusu mkate. Hatutaki mkate yao ambayo imeoza. Bana Raila Odinga aliweza kuzungumza. Umeweza kusikia? Baba Raila Amolo Odinga ameweza kutoa tamko ambalo ni zuri kabisa. Anasema kwamba Ruto hajamtafuta na yeye hajaweza kumtafuta Ruto, na hivyo basi hataki mkate wa Ruto ambao umeweza kuoza, jinsi ambavyo Kenya Kwanza wamekuwa wakidai kwamba huenda Mheshimiwa Raila Amolo Odinga yupo mbioni huu kuweza kutafuta nusu mkate, sijui maandamano ambayo yanaendelea kuandaa hapa nchini si maandamano mazuri, atakii Wakenya mema. Umeweza kuona mtazamaji, atakii Wakenya mema. Kwa hivyo baba akaweza kusema kwamba maandamano yatakuja kukaa makali hapa nchini. Maandamano yatakuja kukaa hapa nchini makali zaidi. Ukiweza kuona magazeti ya leo hapa hivyo mtazamaji, tuweze kugeukia magazeti kidogo, kipindi ambapo baba ameweza kuambia wafuasi wake waweze kujitokeza na ameweza kukataa serikali ya Bwana Ruto na kuweza kuiambia kwamba yeye hana haja ya kufanya nini, hana haja ya nusu mkate. Umeona? The Standard mtazamaji inasema ati kwamba calm returns as focus now shifts to police actions. Umeweza kuona? Police hotspot witnessed the relative calm yesterday with Azimio leaders failing yet again to show up, insisting demonstration will all go on even Kenyans counted the cost with rights group decrying political brutality. Umeweza kuona gazeti la The Standard linasema kwamba utulivu umeweza kurejea hapa nchini, na haya yanatokana na kwamba Kindiki, Bwana Ruto pamoja naye naibu rais Rigathi Gachagua waliweza kusema eti kwamba wameweza kumaliza maandamano hapa nchini. Umeweza kuona waliweza kuwadanganya Wakenya eti wameweza kumaliza maandamano hapa nchini, kitu ambacho leo ndio watakijua, by the way, leo ndio watakijua. Gazeti la Daily Nation mtazamaji linasema kwamba Raila down with flu, kitu ambacho nilikuelezea kwamba baba anaugua kidogo. Umeweza kuona? Aha, Raila down with flu. Umeweza kuambia wafuasi kwamba aliweza kupata kahoma kadogo tu hivi, lakini siku ya leo atatokelezea kwenye maandamano ambayo ni ya grand finale. Na in fact baba aliweza kusema kwamba maandamano, yani Wakenya watoe ile dhana kwamba asipokuwa maandamano hayawezi yakaandaliwa. Alisema kwamba kuna coordinators ambao wamekuwa wakiandaa maandamano, hivyo Wakenya waweze kujitokeza kwa wingi kabisa kwenye maandamano. Hata kama hataweza kujitokeleza, lakini kuna coordinators ambao maandamano yatafanyika. The Star wanasema kwamba Ruto Raila take political battles to world powers. Mataifa ya kigeni yameweza kuingilia kati, UK imeweza kuingilia kati, United States of America imeweza kuingilia kati, huku wakiwa wanasema kwamba amani iweze kupatikana Kenya, lakini Raila Amolo Odinga yeye ameweza kuitisha ICC iweze kuingilia kati na kuchunguza jinsi ambavyo Wakenya wanauawa hapa nchini. Umeweza kuona mtazamaji? Alafu People's Daily linasema kwamba calm returns amid queries over Raila. Utulivu umeweza kurejea kipindi ambapo Wakenya wanaulizia yupo wapi Raila. Umeweza kuona hiyo ndio People's Daily venye linasema. Taifa Leo linasema kwamba niliweza kuugua homa tu. Baba ameweza kuhakikishia wafuasi wake kwamba aliweza kupata kahoma kidogo. Kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga Afichua kuwa alikuwa amelazwa hospitalini baada ya kupotea siku ya kwanza ya maandamano Jumatano. Kwenye mahojiano ya kipekee na Taifa Leo, Bwana Odinga alisema kwamba aliambukizwa homa akali siku chache zilizopita ndiposa hajakuwa akionekana hadharani. Umeweza kuona baba ameweza kujitokeza na akaweza kuvunja ukimya akiwa anawaambia wafuasi wake kwamba aliweza kupata homa kidogo, lakini ameweza kurejea kwenye hali ya kawaida. Kwa hivyo expect baba siku ya leo kwenye grand finale ya maandamano ya kuweza kuhakikisha kwamba Zakayo anashuka. Tumeweza kuelewana kwenye grand finale ya Zakayo anashuka. Kile ambacho nakuomba tafadhali zidi kupiga subscription, manake nahisi kwamba ni mengi ambayo yapo njiani siku ya leo ya grand finale. Jina langu ni Mr. Igoit na hichi ndicho kituo chako na aminika, kituo chako aminika pekee ambacho kinakusogezea matukio ambayo yanaendelea hapa nchini. Usicheze mbali tafadhali na kuomba.